Mimba inalelewa takriban miezi 9. Wengine wanaenda pungufu au wanaenda zaidi, lakini kwa hali ya kawaida ni miezi 9. Je, katika huu muda ambao mimba inalelewa kuna mazingatio mbalimbali ambayo sisi kama wazazi inabidi tuyatilie mkazo. Zingatio namba 1 ni kuhakikisha kwamba huyu mgonjwa ambaye ndio huyu mjamzito hakutani na mazingira ambayo yatamletea matatizo kwenye fikra zake, mfano asipate stresi. Kuna watu wengine wao hupiga watu wenye ujauzito au wake zao wakiwa wajawazito, lakini pia kuna watu wengine huwashindisha njaa wake zao. Hapa zaidi nataka niongee na kina kaka. Wanawake wakiwa wajawazito 100% tabia zao zinabadilika, hata ule usafi wake ambao umeuzoea pia unabadilika. Lakini katika kipindi hiki mwanamke mwingine hunenepa sana. Sasa watu wengine wataingia kwenye matatizo kwa kuanza kukosoa mwili wa mkewe ama alivyo sasa physically, kwamba huyu bwana tena naye kashazeeka. Kuna watu wengine huwa hufikia hatua wakavimba uso, wengine wana shingo nyeusi, wengine ni wavivu, hawataki kuoga, hawachani nywele. Sasa kama hali kama hii itamkuta mkeo, ni jukumu lako wewe kuonyesha sapoti yako, aidha kwa kumsaidia kuchana nywele zake, kwa kuwa karibu naye, kwa kuhakikisha kwamba anapata matibabu inapotakiwa, hajisikii kwamba hana thamani, wewe wazidi kumpa ile sapoti kama inavyotakiwa. Lakini pia kuhakikisha, zaidi ya yote ni kuhakikisha kwamba mke wako anakuwa katika ibada. Watu wengine hawajui kwa nini watu wanasisitiza watu wakae kwenye ibada wakati wakiwa wajawazito. Kipindi cha ujauzito ni kipindi kibaya sana na ni kipindi hatari sana kwa kina mama na pia kwa mtoto. Kipindi hiki shetani hukaa karibu zaidi kwa sababu yeye hapendi mambo mema. Sasa katika kipindi hiki, kwa ajili ya ulinzi wa mtoto wako, ulinzi wako wewe mwenyewe na afya kwa ujumla, inashauriwa ni bora sana ukawa mwenye kukithiri wa kufanya ibada. Kama utaweza adhkari mbalimbali pia zisiwe zinakuisha. Lakini zaidi katika yote ni kudumu na udhu. Kwa nini unadumu na udhu? Kwa sababu ni ngumu kwa shetani kukusogelea ikiwa wewe umedumu katika udhu. Na kina kaka, kama huyu binti anakutia stresi sana kwa tabia zake zilizobadilika, labda anakuwa mkali sana au mtu wa kutembea sana, wewe ni kuongea naye taratibu, au kama huwezi kuongea naye ni kuzungumza na watu wake waongee naye mpaka pale atakapojifungua, uhakikishe yupo kwenye mazingira salama ya yeye kujifungua.